Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ukishamaliza kuswali sio ulale tena hapa msikitini, toka nenda katafute fadhila za Allah, katafute kazi ufanye. Dini yetu yataka watu wafanye kazi, watu wawe watu wakubwa. Lakini sasa cha kusikitisha zaidi, utakuta kuna baadhi ya watu wamekaa kuangalia vipato vya watu. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini fulani ana gari? Kwa nini fulani amejenga nyumba? Kwa nini? Na huku roho inauma mpaka mwisho unamfanyia na uadui yule mtu. Ukiingia katika anga hizi, utaingia katika anga mbaya ambazo utatafuta ugomvi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapochukia, kuichukia neema ambayo amepewa mwenzako, hii kwa lugha ya Kiarabu inaitwa HASAD. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah anasema yeye ndio mfalme, yeye ndio mfalme wa wafalme. Anamweka mtu kwenye cheo anamtaka yeye na anamtoa kwenye cheo anayemtaka yeye. Hivi vyeo unavyoviona vyote vyote usividharau. Hivi haji mtu tu hivi akapata cheo namna hii, hata cha uimamu, hata cha mtaa, hata cha wilaya, hata rais, hata nani, hawezi kufika mtu kama Allah hajataka. Yani watu wanashindwa kufanya maendeleo, miji imesimama kwenda kwenye maendeleo ima ya kidini au ya kidunia kwa sababu ya hasadi za watu. Yani watu wanavunjana, watu wanaangushana, badala ya kuangalia maendeleo sisi tunaanza kuangaliana sisi kwa sisi. Hii yote inasababishwa na hasad. Kwa hiyo hasad ikienea mahali popote, tukiipa nafasi, mji utakufa. Mtu hata hatamani kwenda kujenga kwao. Kwa nini? Akiinua msingi tu watu wanamwelekezea vidole, tuone kama atamaliza sasa. Na hii ndio athari ya hasad. Mtu anakuwa hana akili, anatamani hata kumtoa mtu roho. Inaweza ikatokea karibu na wewe pia. Aktharu man yamutu min ummati min al-ain, hao wengi wanaokufa katika ummati wangu wanamalizwa na hasad. Na ili ujipime vizuri, jiangalie kwa watu wako wanapofanikiwa, wewe unakuwa na hali gani? Unajisikiaje? Mtu hasidi akiona neema ya mtu anaungua katika moyo wake, anaweza akajikaza akachekacheka pale mbele yake, lakini anaumia kiasi ya kwamba mate hawezi kumeza. Laula alqadar lasabaqatuhu alain, lau ingekuwa sio qadari, jicho lingefanya kazi kubwa sana. Lakini Allah anatuhifadhi na tunamuomba Allah azidi kutuhifadhi. Kuna dalili nyingi za mtu kujijua kwamba yeye amepata hasad. Mojawapo katika dalili hizo ni kuona mambo yanaporomoka bila ya sababu. Hasad katika alama zake nyingine, unakuta mtu alikuwa na nashati, anabidia kufanya kazi, ghafla anakuwa mvivu, mzembe, goigoi. Katika alama nyingine za hasadi, kuwa na usingizi usiokuwa na maana, yani si starehe, alala mchana alala usiku. Nyingine katika alama za hasadi ni kuwa na hasira zisizokuwa na maana. Mtu kitu kidogo ashakasirika, kitu kidogo atakaache kazi, kitu kidogo atakamwache mke, kidogo mke ataka talaka, kazini huelewani na watu, hivi tu vurugu tu kidogo, maradhi yasiokuwa na mpangilio, yani unaumwa tu hospitali, hakuna vipimo havionekani, kila ukienda unaambiwa hakuna, lakini unaumwa tu basi. Ufanye nini? Tusomeni sana Ayatul Kursi ndugu zangu. Kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas. Soma suratu Dukhan, Al-Jinni, Al-Ma'arij, Yasin, soma suratul Rahman. Hizi ni katika sura ambazo ni dawa katika mambo ya hasad. Hizi ni kinga na ni dawa.